Sheria ya msaada wa kisheria ambao ni bure, na taasisi mbalimbali, watu mbalimbali wanajisajili. Na wizarani kwetu, Wizara ya Katiba na Sheria, tuna mkurugenzi anayeshughulika na masuala ya usajili wa huduma hiyo ya msaada wa kisheria, ambaye pia anawasajili hawa watu wa huduma wa msaada wa kisheria. Na tumekwenda zaidi hapo mpaka tukaenda kwa mtu mmoja mmoja, hao wanaitwa paralegals, ambao watakuwa kabisa kule kwenye grassroots wanasaidia masuala ya kisheria. Wanaweza kuwa sio wanasheria, lakini anaweza akamnyonyeshea njia, bwana, kama umekwama hapa nenda pale. Lakini tunataka kuandaa hawa ambao wanataka kutoa msaada wa kisheria kwa wale ambao wasiokuwa na uwezo. Tunaitambua, na niseme nimefurahi sana nilipofika kwenye hii law school hapa. Nimekuta wamefungua kitengo kabisa cha msaada wa kisheria, na mfahamu kwamba ni bure. Wameweka na maofisa wao na walimu na wanafunzi wanashirikiana katika kuwapa watu msaada wa kisheria. Rai yangu ningeomba sana katika vyuo vyote ambavyo vinatoa taaluma ya sheria huko huko wafanye na huu msaada wa kisheria katika maeneo yao. Lakini wanasheria na wenyewe walikuja wadau Tanganyika Law Society, na wenyewe walisema wameanzisha na wanatoa msaada wa kisheria. Lakini pia taasisi nyingine zote non-governmental organizations ambazo zina wanasheria au zinaweza zikagharimia, basi zisaidie katika kuwapata wanasheria wa kuwasaidia wale watu ambao hawana uwezo. Sisi katika wizara tuna mradi kabisa na program kabisa inaitwa Access to Justice. Yaani kila mtu awe na uwezo wa kuifikia haki. Sio mtu mwingine awe yupo anaishi kwa unyonge kwa sababu anaona hawezi kuifikia haki yake, hawezi kudai haki yake kwa sababu yeye hana uelewa, kwa sababu yeye hana uwezo. Tunataka tuhakikishe kila mmoja, hata siku na uwezo, anaifikia haki yake. Na haya ndiyo maelekezo ambayo aliyatoa Rais wetu Samia Suluhu Hassan wakati ameniapisha mimi pamoja na wenzangu kwamba lazima tuhakikishe kwamba tunanyanyua sana swala la haki na tuhakikishe kwamba wale masikini wanatendewa haki. Tusiende kwenye technicalities sana, na katiba yetu pia inasema tupeleke haki zaidi mbele na tusiangalie sana technicalities. Kwa hiyo swala la msaada wa kisheria kwetu ni ajenda kubwa, na niwapongeze sana Law School kwamba wana kitengo kabisa na wametenga vyumba vya kutosha, tena chini pale ambapo mtu hahitaji kwenda ndani sana kwenda kutafuta hiyo huduma. Kwa hiyo nawapongeza sana, tuendelee na taasisi zingine ziige mfano huu. Wakili wa leo hii ni wakili ambaye anaweza asiende mahakamani, akawa nyumbani tu akafanya kazi zake, akafanya submission, akafanya kila kitu akiwa nyumbani. Sasa tunapokuwa na facilities za kutosha, inaweza ikasaidia chuo kwenda sambamba hata na idara, hata na mhimili wetu wa mahakama hapa. Mhimili wetu wa mahakama ya Tanzania umefika mbali sana katika masuala ya ICT. Sasa hivi unaweza ukafungua kesi yako nyumbani na ukakaa hapo na kesi ikapokelewa na ukajibiwa pale pale. Unaweza ukatoa ushahidi ukiwa huko nyumbani. Mahakama yetu imefikia huko. Tunataka na chuo hiki kiwaandae watu wafikie huko. Kinafanya, lakini lazima, kwa sababu wana wanafunzi wengi na watu wengi wanataka kuja, tuweke budget ya kutosha ili waweze kuwa na uwezo mkubwa wa kuhakikisha kwamba wanakuwa na facilities zote za kisasa katika kuwaandaa wanasheria.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.